Naam, tuomba radhi kwa mushkil huo, tutakuwa tunarejelea taarifa hiyo baadaye kidogo, lakini tukisonga mbele ni kwamba mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 22 mjini Kakamega analilia haki baada ya wahuni 9 waliojiunga kwenye maandamano ya vijana wa Gen Z siku ya Jumanne kudaiwa kumvamia na kumbaka. Brenda Wawire na simulizi hii.
Mhasiriwa aliokolewa na maafisa wa usalama na juhudi za vijana wa Gen Z kaunti ya Kakamega, ila kwa kuchelewa, kwani alikuwa ashapitia unyama huu uliotekelezwa na wahuni 9. Alikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Kakamega kuhudumiwa.
Ilikuwa jana usiku saa 3. Nilikuwa hapo, nilikuwa kwa gate. Sasa nilikuwa kwa gate, nilikuwa na ndani na nilikuwa nimefunga, walikuwa wamefunga gate na hawakuweka kufuli. Nikashtukia tu wenye wamefungua gate na wakaingia wote, walikuwa watu 9. Wakajitolea uchi, wakaniambia nilale chini nikae nao. Nikamwambia mimi nitakaa tu na nyinyi lakini msiniue, msiniue. Lala chini hata kama tukudunge kisu. Nikamwambia mimi msiniue. Nitalala tu lakini msiniue. Mwingine akanishika shingo, mwingine akanifunika hapa, wengine wakaanza kujitolea uchi wakijaribu wanirepu wote. Mwingine akaniambia unatoka kwa room gani? Nikamwambia we panda tu juu, mimi natoka door 1 huko juu. Akakuja akatoa vitu zangu, akapata pesa akaenda nayo.
Mhasiriwa aliyehamia mjini Kakamega siku 2 zilizopita alikaribishwa na uhayawani huu, na mbali na ubakaji alipoteza shilingi 2600, simu yake ya mkononi na vifaa vingine vya nyumba vilivyochukuliwa na wahuni hao.
Venye maaskari walikuja wakasimama pale, nikamwambia mnisaidie, mnisaidie juu hao watu wamenikujia na mimi ni mgeni huku, sijakaa huku, naomba mnisaidie, mnipeleke, mnisaidie. Maskari wakaniambia usiingie kwa room yako ulale. Nikawaambia mimi siwezi ingia kwa room juu hao watu wamesimama hapa, au ni watu wengi, siwezi ingia, watanifuata tena kwa room. Ndo nikakuja hivi. Askari mwingine akakuja na pikipiki ndo akaniachilia, nikaingia kwa room nikalala. Kulala nikaamushwa na ambulance nyingine ya CCM, wakanipeleka hosi, wakanipima kila kitu, wakanipea dawa.
Kulingana na majirani wa mhasiriwa, wahuni hao 9 walimvamia akiwa nje ya nyumba yake, wakamvua nguo zote na kumbaka kwenye ngazi ya kuingia nyumbani kwake.
Wakati waliingia nikaona wanavuruta msichana, wakamvuruta, alikuwa kwa stairs huko, wakamvuruta wakamleta hadi stairs, hiyo stairs number 2 kipanda. Wakati walimleta hapo wakamtoa manguo, wakamtoa manguo zote na wakaanza kumnajisi. Sasa in that process wakati wali realize sisi tunawaona, wakaanza kuturusha na mawe. Wengine walikuwa hapo chini kwa group ya Occupy Kakamega. Hiyo group ndo waliorganize, wakanitumanishia hapa ambulance ya watu wa CCM. Kunitumanishia ambulance ndo tukalaya msichana akapanda, tukampeleka kwa hospitali.
Kina mama hawa ni wachuuzi wa matunda mjini Kakamega, hawakusazwa kwenye maandamano haya yaliyoshuhudiwa mjini Kakamega. Matunda yakiibiwa na wahuni walioyala, kuyatupatupa mengine na kisha kuichoma mikokoteni yao kwenye purukushani hizo.
Jana wakakuja na hizo mpini, wakachukua vitu zetu, wakararua, wakapasuanisha, wakatupa hadi hata mkokoteni yangu. Wakati walimaliza kutoa mzigo ikachomwa. Saizi mimi nimebaki sijui nitaanzia wapi nimalizie wapi, manake hizo mzigo tunachukua ni malons. Tulibaki peke yetu, unashindwa hata ukitaka kushikilia vitu zangu usisema wacha, wanakwambia wachilia ama tukumalize. Sasa hatukudefendiwa, badala yake tuliadhiriwa.
Imagine mtu atoe vitu kwa mkokoteni yako ama kwa kibanda chako, badala ya kukula anatupa kwa barabara, inapasuliwa inaachwa hivyo. Sasa angekula hata si hatungekuwa na maneno, lakini kwa sababu waliharibu wakachoma mikokoteni zetu, hatuna pa kuanzia, hatujui tuende wapi.
Wanamtaka gavana wa Kakamega Fernandes Barasa kuwahusisha vijana kwenye mazungumzo kutafuta suluhu la tatizo hili. Brenda Wawire, West TV, mjini Kakamega.